Tumegea hapa siri kidogo, sijui kama itaruhusiwa huko Vatican, lakini leo wala utusikie hapa Tanzania na watazamaji wote wa Jugo Media walau wasikie. Kuna siri gani ya haya matangazo ya uteuzi kuyasikia katika muda ule wa saa 7 mchana? Maana mara nyingi huwa nikisikia teuzi nyingi unazisikia ziko katika muda huo wa saa 7 mchana. Baba Mtakatifu amemtangaza fulani, Baba Mtakatifu kamteua fulani.
Kwa kawaida habari nyingi zinakuwa embargoed. Embargo ni kuzuiliwa, kwamba mnapata nafasi ya kuziandaa lakini zimezuiliwa mpaka muda fulani. Kwa mfano, teuzi nyingi zinapata taarifa lakini inakuwa imezuiliwa mpaka saa 6 kamili kwa saa za Ulaya. Kumbe kwa saa za Afrika Mashariki ni au saa 7 au saa 8, inategemea na kipindi cha majira.
Ambapo kule kwenu inakuwa ni muda wa saa ngapi?
Kwa sababu kwa mfano kama ni kipindi cha kiangazi inakuwa ni saa 1, tunapishana saa 1. Kwa hiyo kama Roma ni saa 6, huku itakuwa ni saa 7.
6 hapa ni saa 7.
Lakini kama tuna wakati wa baridi tunatofautiana masaa 2. Kumbe kama Roma ni saa 6, kwa huku inakuwa ni saa 8. Kwa hiyo ni saa 7 na saa 8 mara nyingi teuzi kama hizo. Hapo ndio kindumbwendumbwe chalila kinapo watu anapo sasa
Nani kabwaga manyanga?
inakuwa mtafutano unaitwa.
Mtakutana wakati wengine wakisubiria uteuzi.
Sasa hapo ndio hapo kwa wale tulikuwa tunafanya mazoezi, unaendelea kufanya mazoezi mpaka Roho Mtakatifu atakapokuona tena. Hapo ina maana kwamba kwa kumtangaza mheshimiwa, basi ule mzizi wa fitina unakuwa umekatwa, basi tunaendelea na mazoezi mpaka hapo Roho Mtakatifu atakapotuona tena kwa wakati mwingine.
Mawazo mengine atakapotuona tena. Wengi wamekuwa wakipenda namna ambavyo, sio wengi, hata mimi pia nimekuwa nikipenda namna ambavyo habari ambazo unaziandaa, na nafikiri kitu ambacho pengine mimi nakipenda katika uandaaji wa habari yako kimekuwa ni maneno ambayo pengine unayatumia. Pengine wengine wangekuwa na maswali ninayojiuliza mimi, hivi huyu anayetoa hii habari ni padri au ni muumini tu wa kawaida? Maana mbona tunasikia tena sijui marehemu mtarajiwa, sijui tunasikia wakati wengine wakiendelea na mazoezi kusubiria Roho Mtakatifu atakapotushukia tena, basi tuendelee kusikia habari hii. Kuna maneno ambayo unapenda kuyatumia katika habari yako, sijui huwa yanakuwaje maneno yale kwa upande wako?
Kwa kweli kwa mtu anayefuatilia habari za Vatican mara nyingi ni habari ngumu. Sasa kama ni habari ngumu, usipokuwa mwangalifu, usipoweka usipotumia karama, usipotumia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekukirimia, inaweza ikawaboa watu. Kwa hiyo kwa mwezi Novemba, mwezi wa kuwakumbuka na kuwaombea marehemu, mara nyingi napenda kujiita marehemu mtarajiwa.
Mtarajiwa. Oh.
Kwa hiyo ni kuwakumbusha watu kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri, hatuna makazi ya kudumu. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa kwa sala, kwa neno la Mungu, kwa sakramenti na matendo ya huruma. Kwa hiyo nina ujumbe maalumu hapo kwamba tujiandae, tukeshe. Na basi katika uteuzi kama hivi, unajua tena kila mtu anakuwa na wazo labda fulani, labda fulani. Basi tunapotangaza kwa tunakata mzizi wa fitina, basi inakuwa ni furaha.
Ndio.
Tunapokea yale yanayokuja. Basi ni katika kipindi na ni katika kuboresha tu, katika kutowaboa watu, na kwamba sio rahisi sana kama padri kutangaza. Kwa hiyo lazima pia uchangamkie fursa kama hizo, kuonesha ule ukaribu wako kwa mtoto wa mkulima.
Ukarimu wako.
Kwa hiyo watu wengi wanajitambua kama ni watoto wa wakulima. Kwa hiyo unaonesha ule ukaribu na msikilizaji wako, ili anapokusikiliza asidhani kwamba huyo ni mtu kutoka mbali.
Ndio.
Ni mtoto wa hano hano, Wengi wananifahamu. Kwa hiyo ni ule kuonesha ule ukaribu na wasikilizaji zaidi na zaidi.
Na wasikilizaji zaidi. Naona baba, imekuwa ni wakati mwema kidogo, walau leo tujue mengi zaidi kuhusiana na huko Vatican ambapo upo. Inapokuja habari kwako, mimi natumai huwa unaichukua, unaiangalia, unaitathmini na kisha ndivyo unajivika uhusika wa kuandaa habari husika. Hebu leo walau kidogo tushuhudie kweli tunayemsikia ndiye au ni mwingine. Mimi natumai sauti yako ni ile ile, lakini inapoingia katika kazi takatifu ya kuhabarisha inakuwa kidogo ina nakshi za namna yake.
Unajua unapotangaza kuna tension na unajikuta kwamba kuna hadhira mbele yako, lakini unakuwa na uhakika kwamba kuna mamilioni ya watu wanakusikiliza.
Wanakusikiliza, ndio.
Alafu pia muda uliowekewa pia ni finyu, kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya. Kama anavyosema Mtakatifu Gaspari, tuyafanye kwa haraka, vema na vizuri zaidi.
Vema na vizuri zaidi, ndio.
Kwa hiyo ndio unakuta kwamba hata ile namna ya kusoma pia inabadilika, tofauti kama michapo tunavyopiga sasa hivi, kwa sababu sina tension, sina nini, basi ndio hivyo.
Inakuwa hivyo. Mimi baba naomba kidogo tu walau kama kuna habari ambayo kidogo unaikumbuka hata ya uteuzi au ya nini, walau watazamaji wasikie tu huku wanakuona, hata kama ni mistari mitatu tu ukaikumbuka pale. Hebu tutangazie hapa habari imekuja saizi hapa kwako.
Kwa kweli sio rahisi sana, kwa sababu sio rahisi kusema hivi bila kuwa na karatasi.
Bila kuiandaa kidogo kwa
Kwa sababu hata kwa uzoefu namna gani lazima uwe na karatasi inayokuongoza. Unaweza kuongeza kwenye karatasi kile ulichokiandika, lakini hivi hivi tu unaweza kwenda mrama.
Basi nipe ile sign tune ya mwisho tu ya kutamka jina lako na kumalizia ni mtoto wa mkulima. Ile tu.
Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Pd.Richard Mjigwa.
Asante sana. Leo Pd.Richard Mjigwa, mtoto wa mkulima, yuko pamoja nami, rubani wa uinjilishaji. Inawezekana siku moja nami nikarusha ndege yangu tukafika pale Vatikani,
Karibu, karibu sana.
Tukakutana kwa pamoja.